MC Petiti, mambo vipi?
Mambo bien master langa. Mambo bien master langa.
Leo mpaka lugha imebadilika. Haki kabisa mchezo.
Balaa sana. Balaa sana.
Bwana, hichi wakati nakufuata hichi kikoba kilifunguka nikaona kama kuna shati ya kubadilisha.
Na tika makambo ya songi songi. Umbea. Oi journaliste mbea.
Jezi imekuwa
songi songi efo.
Jezi imekuwa ni mzito.
Kweli, hamuna iko bien. Haiko bien.
Tumeuonaje mchezo leo?
Mchezo kizuri, finali kizuri sana. Ila tumefungwa. Tumefungwa. Ndio na tumeloa, tumelegea.
Mlifeli wapi leo?
Ingekuwa kama ndo
nini tena?
Upande ya pili. Usiku unapanda gari unaondoka. Sasa unapanda nini masana? Uogelee. Uogelee mpaka mwenye Dar es Salaam.
Nataka uogelee mpaka Dar es Salaam.
Nimechukia sana, nimesikia vibaya. Timu imecheza vibaya, ya kizuri master.
Kila kitu vibaya.
Kocha leo kocha anakasirika, anapiga chupa kama vile kitu gani, anataka kuua nyoka.
Leo nafikiri mechi iliyopita ya nusu finali, man of the match alikuwa golikipa wenu ambaye ni Ali Salim. Leo hii alitoa penalti mbili tatu zile. Leo hii nani ambaye amekukosha kwenye kikosi chako?
Siwezi sema mtu alionikosha wakati unakoshwa pale tu unafanya kizuri. Sasa unakoshwa tu unafanya kibaya.
Okay. Jean Baleke nafasi kama tatu.
Vyombo.
Jean Baleke nafasi kama tatu. Anazikosa.
Nilikuwa naongea na manager ya Baleke, ndugu yangu anaitwa Clovis. Nikamwambia tukae tuongee na ndugu yetu Baleke, problem is nini? Kitu gani imetokea juu yake? Mbona football imebadilika Baleke kitu gani? Kama ni uchawi tu tumpeleke kwa watu ya Mungu wamuombee. Baleke ndo alikuwa striker mkali Tanzania nyuma ya Mayele.
Okay.
Ila angalia leo Baleke
au amekosa mshindani.
Ndugu ya sio kukosa mshindani mastana. Kwani Mayele Yanga alikuwa na mshindani nani?
Yeye nazungumzia kwenye ligi amekosa mshindani.
Alikuwa na au hata mwenye ligi nani Mayele alikuwa mshindani wake alikuwa nani?
Kwenye ligi? Mayele.
Mtu gani?
Baada ya kuja msimu wa kwanza Mayele alikuwa na mshindani yule nani yule wa Geita yule nani yule dogo. Baada ya kuondoka yule dogo Mayele akabaki peke yake.
Hamuna kitu anamona hiyo. Bana problem. Narudia tena. Clovis tukae tumsaidie Baleke ndugu yetu.
Inabidi aseme tatizo ni nini mkampike.
Tufanye kitu gani? Atuongee, Tumsaidie.
tufanye kitu.
Mimi najua na wachungaji wengi watu ya Mungu. Tupeleke tuombee.
Baleke kwa nini?
Mtu ambaye alikuwa kila siku anaweka goli, kila siku anaweka goli. Ghafla tena aweki goli Masalanga. Yeye hivi anapaisha Masalanga. Baleke kweli kiwango ndio telemuke hivyo ndani ya mwezi mbili kweli. Kweli mpaka leo.
Aseme
football hii inao magiza sana. Jean Baleke. Osokanga ngana zana Mayele. Manager nayo Clovis pe azana Mayele.
Unafikiri game
problem eza ndenge ni tokende bapasa eza ebele wana Tanzania.
Unafikiri
na wachungaji waombee vitu yote tu. Kuna Mayele alikuwa anaombea na mchungaji akanafunga. Pale panayo kitu haiwezekani Baleke kiwango itelemuke vile. Pana kitu.
Na kitu kinamsumbua.
Pana kitu. Pana kitu.
Sasa unafikiri ni kitu gani?
Ndio nakwambia tumchukue maombi mbele ya Mungu. Mungu nani? Hamna kitu namshinda Mungu. Uchawi yote unavunja unaondoa. Kweli Baleke ndani ya mwezi mbili kiwango itelemuke vile masanga. Kweli.
Mechi ya leo ulikuwa unamhitaji beki wenu wakati nani yule Inonga? Mlikuwa mnamhitaji leo kwa jinsi ulivyouona mpira.
Henock Inonga Baka ndo beki bora ya Afrika. Sio tu Simba, Afrika. Ukiona mchezaji anachezea National Leopard, timu ya taifa ya Congo, ni mchezaji basi ambaye ana uwezo wa kucheza timu yoyote ile ya taifa ya Afrika. Kwa unapomkosa lazima pengo yake uone. Ukiongelea Baleke unaongelea Afrika, nani? Inonga unaongelea Afrika masalanga. Ukiongelea Inonga unaongelea Afrika yote, timu yote anaingia anaanza anacheza. Kwa kusema kwamba kumkosa ni kweli, lazima uone pengo yake.
Kifupi leo umeboreka.
Kweli.
Umeboreka kabisa.
Nimesikia mbaya sana.
Kwa hichi kikosi ulichokiona wewe kwenye hii michuano ya Mapinduzi, tunaenda Kwenye michuano ya klabu bingwa mnaweza mkafikia lengo lenu la kwenda nusu finali?
Tuna kazi kubwa sana kufanya Master Nanga. Kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana. Hii Mlandege, hii Mapinduzi, hii ndio macho anashinda. Tangu hii mchuano inaanza, hajawahi shinda. Leo ndo anashinda.
Mbele ya Simba.
Dakika 90 leo ndo anashinda.
Kwa nini ashinde mbele ya Simba?
Leo nasema tunao kazi kubwa ya kufanya.
Hivi hivi hamwezi
wachezaji. Fanya usajili kizuri.
Lakini kuna vyuma vinashuka pale.
Ndo vishuke Master Nanga.
Babakari.
Ndo vishuke. Ndo vishuke.
Karabaka.
Unaona
wachezaji wa kimataifa.
Wakuye wacheze, waonyeshe kwamba kwa nini unavala hii jezi. Mimi mwenyewe MC Petiti, kitendo kuvala tu hii jezi, value yangu inaongezeka. Mimi tu mshabiki, value yangu inaongezeka. Vipi mchezaji ambaye yeye ndo analipwa na Simba?
Alafu hata
yote tunaangalia juu ya Simba inakuwa juu ya yeye.
Alafu hata astuki wale.
Usimuona kama mshabiki tu ukivala tu hii Master Nanga. Ukivala tu pale pale wapi? Port tunaingia tu. Watu ya Simba wamekuya, mkuye, mkuye, mkuye. Ila ukivua hii, oh, kitambulisho mara sijui kitu gani. Lakini hii kila kitu inakuwa na utulivu na pale. Sasa mchezaji lazima aonyeshe kwa nini anavala jezi wa Simba.
Basi sawa, ongea na mashabiki wako, mashabiki wenzako wa Simba kuhusu Simba hii mlioiona, inahitaji mabadiliko zaidi au hapo hapo waliposajili panatosha?
Mabadiliko tunahitaji ya juu sana ya Simba, tunahitaji ya juu sana. Kwa sababu kama hivi finali leo timu lazima icheze inajitoa, finali yoyote ile hata ya kuku. Hawana tena finali ya kuku inalegea. Ila finali timu inacheza, kila mtu atoa uwezo wake. Lakini kama leo hivi hatutaka tufike mwenye manusu tuchukue kombe sio ya ligi FA, ila ikiwa hivi Master Nanga mambo yanakuwa mbaya.
Bwana pole sana.
Merci.
Hii shati usibadilishe.
Hii Yeah, ya solo masa.
vaa hivyo hivyo.
Hii
ibadilishe baada ya kwenda kuoga.
Hii.
Basi fresh.
Merci.